Makofi.
Kwa upendo.
Amen, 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 amen. Amen, amen. Mkono huyo hapo. Kabisa kabisa.
Mungu wetu anasema kwa ukweli na anatenda makuu. Amina.
Amen, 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 amen.
Asante sana.
Makofi sana kwa Papa Zeke.
Sinzongera kunywa ku mutobe w'umuzabibu, nari nicarana n'umugeni nabuze, nari nicarana n'umugeni naboye. Uhoraho yirahiriye indahiro ati sinzongera kunywa ku mutobe w'umuzabibu, nari nicarana n'umugeni nabuze, nari nicarana n'umugeni naboye.
Hari umunsi yagaragaje ubutwari bwe, yagiye ikuzimu akandagira Satani, aramunyukanyuka amuvura imfunguruzo, azukana icyubahiro Yesu. Hari umunsi yagaragaje ubutwari bwe, yagiye ikuzimu akandagira Satani, aramunyukanyuka amuvura imfunguruzo, azukana icyubahiro Yesu.
Sinzongera kunywa ku mutobe w'umuzabibu, nari nicarana.
Hari indahiro.
Simba
Makofi, makofi. Makofi mazuri kwa waimbaji hao.
All right, guys. Yes. Yeah. Mnaweza kurudia na nitasema tu verse yenu, right? Verse yenu na mnakuya. Si vile? All right, go. Go ahead and sit down.
Tusaidie kabla hawajakuja, Sami njoo. Joseph, mje haraka haraka, mkimbie, mruke hata huko, mruke hata meza ni sawa. Mwai wai. Mje hapa mtusaidie, kuna zawadi humu ndani. Tunahitaji zawadi humu. Na si zawadi tu, watakuwa wametoka na baraka ya kusimama mbele ya watu, mbele ya kanisa, kusema maneno ya Mungu, kitu ambacho inawezekana hata wewe wakati wa utoto ukufanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakupitiaga Sunday school, si ndio hivyo? Wewe unakuamua tu ndio sikia Mungu anakuchukua umeshakuwa kabambi, unaanza sasa kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini hawa watoto wetu wanaanza kufundishwa kali wadogo, kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo kuna vitu hapa vya ajabu ajabu. Haya, sawa. Wakati zawadi zinaendelea kutengenezwa huko, nafikiri acha kwanza nimpe nafasi mwalimu wao aweze kwanza kuita wa kwanza aje na tumwandalie zawadi mara moja. Mchungaji Mega, ningeomba mchungaji Mega, ningeomba uje hapa ili ushirikiane wakati wa kutoa zawadi. Wakati mtoto anamaliza, tunampa zawadi. Nafikiri zawadi hiyo. Anamaliza, anakusalimia mchungaji na unampa zawadi. Bwana, simama hapa mchungaji. Kwa hiyo tunaanza na mtoto wa kwanza, zawadi yake ni hii hapa. Kwa sababu hii hapa ndio zawadi ya kwanza ya mtoto wa kwanza atakayerudi, na kama hajakuja kuchukua zawadi yake, tunataka tuambie hiki ni kifaa kizuri sana. Hiki ni microphone ambayo iko na vitu vyote ndani. Maana yake tunaona jinsi wanachora hapa. Tungekuwa na namna, tungekuwa na muda, tungeweza kufanya hapa kila kitu. Kwa kweli hatuwezi kufanya kitu ya muda mrefu. Kila mtoto angepata kitu na kila kitu hapa ni kizuri. Kwa hiyo hii ni ya wale ambao wameshainukia ndio wanapewa hii. Kwa hiyo na inatumia hii haitumii betri. Hii iko ya kucharge. Iko na Bluetooth na iko na kila kitu. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana kwa watoto. Kwa hiyo acha tumpe nafasi aanze kuita moja moja. Alright.
John chapter 1, verse 1. Come forward, please. Clap your hands
Makofi jamani. Acha kuwa na wivu jamani, piga makofi kwa watoto wetu. Kwa hiyo sana.
My name is Margot, and John chapter 1, verse 1 says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Amen. Amen, amen, amen. Makofi jamani, makofi, makofi. Ndio, nimekupa nini?
John chapter 1, verse 2.
Okay. Sawa. Karibu. Okay. Kuna zingine ambazo mliacha, kuna wengine ambao mliacha, mlete, kuna hii hapa. Kuna nyingine yake huko. Ngoja ninakuja mchungaji, waliacha nyingine. Kuna microphone zile ambazo ziko za mzuri nazo ambazo tunawapa kulingana na umri pia.
Ziko.
Sawa? Kuna nyingine ambazo wameacha ndani. Mwangalie vizuri. Ziko ni sachet. Pia angalia ile microphone. Inatumika pia na simu. Iko na Bluetooth. Ni microphone ambayo inatumika pia, kuna yenyewe inapiga muziki. Yenyewe inaweza kurekodi. Yaani maana tunaandaa hii tunachofanya hapa, tunaandaa watoto kwamba hivi watavifanyia kazi kanisani. Waende wafanye mazoezi nyumbani, watakuwa wanafanyia pia mazoezi hapa kanisani. Anapewa microphone, hii microphone imsaidie kuisha uoga wa kuongea kwenye microphone na kujifunza kutokana na microphone hii. Kwa hiyo acha tumsikilize mtoto.
My name is Swasi and I'm going to be reading Verse 2. And he was with God in the beginning.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi. Kupata yake verse fupi, eh? Verse fupi hiyo. Asante sana.
All right. John. John chapter 1, verse 3. Come forward. Clap for her, please.
My name is Victoria, and I'm going to be reading John chapter 1, verse 3. It says, "All things were made by him, and without him was nothing made that was made."
Okay. Jamani, makofi, makofi kwake, makofi kwake.
All right. All right. John chapter 1, verse 4. Come forward, please.
Hi, my name is Judith, and I'm going to read John chapter 1, verse 4. It says, "In him was life, and that life was the light of all mankind."
Makofi jamani, makofi, makofi. Mungu akubariki.
Thank you very much. John chapter 1, verse 5. Verse 5.
Hi, my name is Elijah, and I'm going to be reading John chapter 1, verse 5. It says, "And the light shineth in the darkness, and the darkness comprehended it not."
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.
Apata keyboard huyo. Wewe atakuwa anapiga keyboard huyo.
John chapter 1, verse 6. Come forward, please.
My name is Spencer. I'm going to read John chapter 1, verse 6. It says, there was a man sent by God, and name was John.
Huyo anapiga gita huyo. Atakuwa anapiga gita. Atakuwa anapiga gita huyo.
So John chapter 7, John chapter 1, verse 7 is not here today. So I think we're going to go on and say John chapter 1, verse Huyu alikuwa nakuya kabisa, alikuwa mtu mwenyewe alikuwa anapenda kujitahidi neno la Mungu. Na alikuya wakati watu wote walikuwa washajua, washaanza kujua jua sana. Sasa alikuwa na muda ya kujifunza. Sasa mimi nikasema roho yangu hapana. Kisa alikuya, alikuwa anasikia neno la Mungu, alikuwa anakuya kabisa kunasie ya mnajua. So nikasema hapana, huyu sipendi aende bure. Kwa sababu unaona hata kama alikuya, hiyo nayo ni kujifunza. Amen. So nilikuwa napenda tu yeye upatie kale kaloko microphone please.
Microphone, microphone.
Microphone.
Kwa hiyo hata okay.
Atasema. Yeah, yeye atasema. Yeye kwa yuko juu, yeye
Okay. Sawa, makofi kwake kwa
na roho ya pili.
makofi, makofi kwake.
Hi, my name is Grace, and I'm going to be reading the book of John chapter 1, verse 12. It says, 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany where Lazarus lived, whom Jesus had raised from the dead.
Amen. Amen, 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 amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi jamani, watoto wa hapo kwao.
John chapter 1, verses 14. Come forward, please. They're not here. John chapter 1, verses 15. Come forward, please.
My name is Jessica, and I'm going to be reading John chapter 1, verse 15. And it says, John testified concerning him. He cried out, saying, "This is the one I spoke about when I said, he who comes after me has surpassed me, because he was before me."
Wow. Makofi, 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 makofi. Wazee wa gitaa. Mbona piga gitaa huyu? Amen, amen. Makofi tena jamani.
So, memorizing is hard for me. It's for 16 and 17.
Hi, my name is Marisa, and I'm going to be reading John chapter 1, verse 16 and 17, and it says, out of his fullness we've all received grace in place of grace, already given, for the law indeed was given through Moses, grace and truth come through Jesus Christ.
Makofi, makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Makofi.
So, John chapter 1, verses 18. Come forward, please.
My name is Bonza, and I'm going to read John chapter 1, verse 18. It says, "No one has ever seen God, but his one and only Son who is himself. God and in his closest relationship with the Father has made him known."
Wow. Makofi. Nilipenda nieleze kidogo juu ya hii hapa. Hii hapa tunamwandaa.
Verses 19. Come forward, please.
Hallelujah.
Amen.
My name is Dorcas, and I want to read John chapter 19. It says, now this was John's testimony when the Jewish leaders and dressed him sent prophets and witnesses to ask him who he was.
Wow. Hiyo hapo ni chombo kizuri ambacho atajifunza. Tunataka drum, wanawake wapige drum. Hiyo ni drum.
Hallelujah.
Amen.
All right. John chapter 1, verses 20. Come forward, please.
My name is Samuel. I'm going to read John chapter 1, verse 20. It says, you cannot fail to confess, but confess freely, I am not the Messiah.
Makofi, makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Now, the next person is John chapter 1, verse 21. Please come forward, please.
Hey, my name is Moses, and I'll be reading John chapter 1, verse 21. It said, they asked him then, "Who are you? Are you Elijah?" He said, "I am not. Are you the prophet?" He answered, "No."
Wow. Makofi, makofi, makofi. Makofi tena jamani. Mambo mazuri hapa.
All right. So next one is John chapter 1, verse 22. 22. All right. John chapter 1, verses 23. Are they here? No. John chapter 1, verses.
Oh my God. Today I'm going to read John chapter 1, verse 24. It said, now declare thee who has been sent.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Makofi, makofi kwake, makofi kwake.
Hallelujah. Hallelujah.
Be reading John chapter 1, verses 26. It says, John answered, I baptize with water, but among you stands the one you do not know. He is coming after me, but I am not good enough even to untie his sandals.
Wow. Napenda gita hiyo, gita baba, gita hiyo.
Naenda kupiga gita sasa. Makofi kwake Kiza.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Lady I'm going to read John chapter 1 verse 30. It says, "This is the one that I meant when I said, any man who came after me dwells upon me because he was before me."
Wow, makofi hatari jamani. Jamani ni hatari eh? Kiingereza kiko na mwagika vizuri kweli. Makofi jamani, makofi.
So, did I forget anybody else?
Kuna.
Nobody else. Nobody else. All the kids say hallelujah. All the kids say hallelujah. Thank you so much, parents. Thank you so much. Thank you.
Kwa hiyo kuna wengine ambao hawakufika. Wale ambao hawakufika tuna Michael eko na ya kwake mule special ya kwake ni tunasema basketball. Kuna mpira iko ya Michael ya basketball. Na kuna mwingine eko na fleet.
Zawadi yangu ndio ya furaha mno. Hii zawadi yangu bana ifungia mzuri na ipambie vizuri sana. Ni zawadi ya mama Vice President akina mama Lesa.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Karibu, karibu, karibu. Kama kuko mwingine asogee tu. Kama yupo mwingine asogee.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi niko nazo hapa nawakilisha ni za mama zangu ziko pale. Ya kwanza alipenda kumpatia Kiza.
Kiza. Kiza.
Na ingine ni mtoto akaprodigy, sijui jina lake.
Asogee mbele.
Na hizi hapa ndio zangu. Hii ya kwanza nilijisikia kumbariki Mwalimu Tetusa
Mwalimu Tetusa. Mwalimu Tetusa, mama Sara yuko hapa yuko kule.
na Papa Seke.
Amen, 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 amen.
Na Papa Seke.
Amen, amen, amen. Papa Seke huyo.
Na hii ya mwisho Mzee.
Mzee. Mzee. Mzee. Mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine? Kama kuna mwingine asogee, haraka haraka jamani. Naona leo hapa ni hatari kabisa. Huyu naye atatoa labda kwa best. Nilisema ni kwa best, kwa best wake. Kwa best wake. Amen, amen, amen. Karibu mama. Microphone hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nina zawadi ndogo tu.
Ni kubwa hiyo mama. Sema tu.
Kwa Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namzawadia Daviki.
Daviki. Amen, amen, Daviki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili ni huyu mtoto.
Huyu mtoto. Mara tu atakuona kama tu Mungu akubariki. Anaitwa David. Kuna karibu sana Gile, kamata microphone na wewe uweze kusema. Jamani, tuko pamoja eh? Usiondoke wakati zawadi yako iko hapa, haitakuwa vizuri. Karibu.
Asifiwe.
Amen.
Kuna zawadi hapa ya watoto ya Makela na Naomi.
Makela na Naomi. Oh, mama mzazi karibu. Makofi jamani. Makela na Naomi. Asante sana.
Kuna zingine mbili huku ya mtumishi.
Ya mtumishi. Ya mtumishi. Ndio mtumishi. Kuna majina kumbe yuko mtumishi. Sawa sawa.
Na ingine hapa ni ya mama wa kwanza na wa
Ndio mama wa kwanza wa pili na mwisho. Amen, amen, amen jamani. Amen, Mungu akubariki sana. Mwingine jamani, mwingine aliye na zawadi akaribia hapa mbele. Na wewe una zawadi? Unaona unakuwa unataka kunipiga, unataka unataka kupiga haki. Karibu sema.
Yangu zawadi tunaenda kwa Jidi.
Jidite. Jidite yuko wapi? Yuko wapi sasa zawadi? Iko mfuko. Hao watoto wanapata zawadi ya mfuko. Jamani, makofi kwao. Kuna mwingine? Mama njoo karibu. Karibu karibu. Mimi nitakuwa wa mwisho. Karibu sana. Microphone hiyo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Na mimi nina kidogo sana hapa, ila nitapatia mzee na bibi kule na ule dada kule.
Na ule dada wa wapi? Da Prodige na.
Yes.
Da Prodige mzee wa wapi? Mzee na mama Eveline.
Yes. Yes.
Sawa. Sawa, waanze kuwapa moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Da Prodige na mzee Eli na mama Eveline. Karibu mama Zawadi. Amen. Iko sawa, sema tu. Sema.
Na mie zawadi yangu nilisahau japo kiale ya mbio mbio na kuogopa snow, nilikuwa sema walikuwa wananionyesha Mungu eti snow itaanguka mapema, so nikikuwa woga kutembeza na snow. So zawadi yangu niliacha, nilikuwa nishamwagizia da Clarisse hivi kesho naileta.
Amen, amen. Clarisse. Clarisse yupo? Zawadi yako hiyo. Kuna mwingine? Sogea, sogea ili tumalizie. Mimi ndio nitakuwa wa mwisho. Amen. Karibu, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko.
Ipo.
Amen, amen. Na mimi nina zawadi yangu hapa na zawadi ya mchungaji wangu pasta wangu.
Oh, amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Mchungaji wangu huyo naye zawadi tangu zamani mahali hapa.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mwezi nitamwambia. Amen.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki mama yangu. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa na wewe. Na wewe una zawadi? Haya, chukua microphone. Chukua microphone. Haya.
Na mimi zawadi yangu naenda kwa Mamina Daniela.
Ah, Mamina Daniela. Ndio wa best hao. Mwende mpande, mwende mpande sasa wewe. Mamina Daniela. Daniela anapata ya kwake. Amen.
Hii gift yangu ni ya Asia haiko.
Asia yupo sawa, haina shida. Adie. Wow. Na nani na Grace? Okay. Oh, wow, watakuletea zawadi. Sawa sawa. Na wapi tena? Na bale, wanani wataje majina? Wote utawapa zawadi. Amen, amen. Unawaidia kesho au leo? Leo leo iko pale. Amen. Makofi kwake jamani. Kuna karibu karibu. Karibu karibu. Karibu microphone. Ile ingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na zawadi yangu napenda nisaidie mzee wangu sasa hivi.
Mzee, mzee karibu. Karibu mzee. Karibu sana mzee. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri kama hakuna mwingine mwalimu wangu unafanya sababu kama vile mimi wajasema vitu wasemi vitu vinatoka ndani ni vya watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaka niwe wa mwisho kwa sababu pengine niko na zawadi nne, lakini ninaomba watoto wa miaka 4 wale ambao hawajaanza shule
Watoto wa miaka 4 wako wapi?
4 waje hapa mbele, ahakikishe kwamba hakupata zawadi zile za gita na keyboard
Na drum
na jibe.
unajita.
Bwana Yesu asifiwe.
Wako watu wa miaka 4.
Wale watoto wa miaka 4, 4 years old, please come forward.
Wewe uko na miaka 4, wewe toka, wewe uko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi? How old are you? 5, 6.
7, hapana ni 4. Okay. Kumbe huyu pia na haki.
Aha.
Kumbe unajua miaka yako
Wa miaka 3. Watoto wa miaka 3.
Wewe hauna miaka 3 mjini. Miaka 3. Sofia, ukuya huku na nywele ya mzuri vile.
3 years old. Wa miaka 2, miaka 3, miaka 2.
Miaka mingapi?
Okay.
Miaka 2.
Miaka 2.
Huyu hapo.
Good, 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 good.
Mtu wa miaka 2 unalia hivyo kweli?
Wa miaka 2, wa miaka 2 waje, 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 waje.
Miaka 2.
Aha, wa mwaka mmoja.
Sasa
Yule mtoto ambaye ana mwaka mmoja, naomba aje.
mwaka mmoja. Simama naye hapo wewe. Simama naye hapa.
Au mama basi amlete tafadhali. So hao wote wanatakiwa waanze kwenda shule.
Mami, mlete huyu hapo. Mlete hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wow.
Wewe waisha lala, baki hapa basi utamshika.
Unaona?
1, 2,
Hapa utaingia mndege hapa mimi naona.
6,
Unakuwa wengi.
9, 10. Wanaene?
Wanaenea, unaona? Vitu ya Mungu vile tunajua.
Aha, banaeneana na vitu.
Wanaenea na wenyewe gift. Sawa sasa. Nasema wanaenea jamani. Makofi kwa mwalimu. Makofi kwa mwalimu. Nasema wanaenea. Wanaenea. Wanaenea jamani. Michael pia huko yeye. Michael uko naangalia unatafuta kwingine. Wow, makofi jamani kwa mwalimu. Aanze kwenda kwa masomo jamani. Aanze kwenda kwa masomo. Sofia ni hatari. Anapata begi. Na Deno naye anasubiri ya kwake. Deno naye yuko anasubiri. Deno huyo hapo. Yeye anataka kiatu. Deno anataka kiatu. Deno huyo anataka kujibu, anataka kujibu. Na huyu naye gani? Wow. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na gift zingine. Wa kwanza ni Kiza, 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 Kiza.
Kiza. Kiza.
Mwingine ni ndugu Ndagijimana.
Ndagijimana.
Ndagijimana naye ana zawadi yake. Alafu mwingine naye ni shemasi wetu anaitwa nani? Mama Ndagijimana. Baba Furaha.
Baba Furaha. Wow. Amen, amen. Makofi sana kwa mwalimu naye ametoa zawadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, furaha ipo? Furaha ipo eh? Sawa sawa. Basi mwalimu naye ananiletea na mimi zawadi ya kitabu. Sawa, na mimi ngoja nifunge mlango na mimi kwa kutoa zawadi zangu ambazo nimezileta hapa. Kwa kweli ni jambo la kupendeza sana, kupeana zawadi ni kitu kizuri. Na mimi niko na zawadi zangu hapa. Kwanza nina envelope mbili. Envelope hii yangu ya kwanza inaenda kwa kijana Mlenda. Uko hapa? Pokea hapa nikubariki. Nataka nikubariki. Pokea zawadi yangu hii. Mungu akubariki sana. Asante. Na ya pili ni kwa Mwabi Tondoa Simama. Aje achukue zawadi kutoka kwako. Karibu. Karibu uchukue zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona mnipongezi na mimi? Haya, Mungu akubariki. Amen. Na nina nyingine hapo ambazo nimezileta hapa, ngoja nianze kununua kutoa kidogo kidogo. Hapa nina zawadi hii hapa ni Mama Beatrice, Mama Seki.
Zawadi Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniangalia sitakupa. Wengine wananiangalia wanasema sio wewe. Haya. Hapa haya kuna zawadi hapa za ajabu ajabu hapa. Ngoja niangalie. Kuna msafiri napenda uje, sipendi ule mtoto. Njoo hapa. Wewe mwenyewe uje hapa kabisa. Mpe mama mtoto, mpe mama mtoto. Uje upokee zawadi yangu hii. Kama itakuenea utajua kitu utafanya. Itakuenea? Asante. Haya. Na nyingine ni ya Joseph. Koti yako ya kuvalia suti hiyo. Mungu akubariki. Suti napenda uvale suti, hapana uvale ya kutoboka hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hapa kuna nyingine zawadi hapa ambayo imefungwa vizuri. Hii ni ya bwana, ana majina mengi, nimuite tu kwa ile jina inajulikana mzuri. Anaitwa Tashara. Kuna zawadi nyingine hapa ambayo nimeangalia vizuri hapa, nione ni ya nani. Kuna hii hapa ni ya okay. Hii hapa ni ya ndugu Mdagijima. Wale ambao wana nguo na kitu na vitu mbalimbali, kama unaona haitakuenea, nifuate tu, niko na risiti hapa, tunaweza kupeleka kule usoro kule ukabadilisha, kwa sababu sikupata ile unajua damu toa alikuwa alipata ni kipaji cha kwenda kupima watu mayele, mimi sikuweza. Na hii hapa ni ya Pastor Beni. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na zawadi ya mwisho ambayo ninayo ambayo nimeweka mule ni ya Papa Frank. Akifika najua yuko na msiba, yuko nyumbani, nitakwenda kumfikishia zawadi yake japokuwa kufika hapa. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio zawadi ambazo tulikuwa nazo siku ya leo. Na mimi naomba tujipongeze sote.